Mtazamaji, ni kwamba joto la mechi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mechi ya kwanza kabisa kati ya Young Africans pamoja na Asas Djibouti FC limezidi kupanda, na hii ni kutokana na kwamba Young Africans wanakuja kushiriki tena kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kuwa wamefanya vyema kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu uliopita. Young Africans weekend ya wiki hii tarehe 20 ya mwezi wa 8 2023 wanakwenda kuvaana kwenye mechi ya kwanza na Asas ya Djibouti kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam majira ya saa 11 jioni. Hivyo Ali Kamwe, meneja huyu ni afisa habari of course wa Young Africans, ameendelea kuwasisitiza mashabiki kwamba kikosi kimejipanga vizuri. Kocha Miguel Gamondi amekiandaa kikosi chake vyema kuhakikisha kwamba wanapata ushindi dhidi ya Asas ili tu waweze kukata tiketi ya kuendelea kwenye hatua inayofuata, kwa sababu kama Young Africans watashinda mechi hii wakaja wakashinda na ijayo, maana yake ni kwamba Asas watakuwa wamemtupa nje, watakutana na timu nyingine ambao wakitupa nje tena watafanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi ambayo imepita miaka takribani 20 Young Africans hajafika kwenye hatua ya makundi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Young Africans kufika kwao kwenye hatua ya makundi itakuwa ni mafanikio mengine, na kama watavuka kwenye hiyo hatua na kwenda robo finali, maana yake ni kwamba watakuwa wameweka rekodi mpya kama ambavyo ilikuwa kwenye kombe la shirikisho kufika hatua ya finali. Lakini huku kwenye klabu bingwa kama watafika robo finali itakuwa ni step mpya kwa wao. Naamini kwamba Young Africans kama wataingia kwa tahadhari na kwa kuwaheshimu Asas wanaweza wakafanya jambo kwenye uwanja wa Azam Complex, ukizingatia kwamba usajili wao wa wachezaji wao pia unaridhisha na unatia moyo kwenye michuano ya kimataifa. Wamewaleta wachezaji ambao wana kiwango kizuri, ambao wana experience na michuano ya kimataifa, wachezaji ambao wengine wametoka kuwa ni MVPs kwenye ligi zao. Ukiangalia kina Max Nzengeli, kina Zoza kina Yao ya wengi sana bana. Wachezaji ni wengi, siwezi kuwataja wote hapa, lakini mwisho wa siku ni kwamba Young wana deserve kufika mbali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika.